Mmoja ni Ali Simba kutoka Geita, line 1 Athumani Rajab kutoka Kigoma, Sudi Hussein line 2 kutoka Kigoma. Fourth official ni Joseph Masija kutoka Mwanza, na kamishna wa mchezo na coach wa Alliance ama katika lile benchi la Alliance Football Club ya 90 mpaka 2000. Lakini kwa upande wa Alliance, benchi la Alliance unaweza kumwangalia jua kinawaka waka kweli kweli. Mlinda mlango wa Alliance Andrew Ntala. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakwenda kuanza namna hiyo katika dimba la Nyamagana hapa jijini Mwanza, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Alliance Football Club dhidi ya KMC kutoka kule jijini Dar es Salaam. Serge Tape anakatiliwa mpira wa barabara, anamiliki KMC. Feki kuelekezwa Alliance, anakwenda kucheza ndivyo sivyo. Serge Tape, Tape na kandani kuna cheza Andrew Ntala. Feki moja nzuri sana anakwenda kupiga Serge Tape. Mgungila Ali Ramadhan kwenda kumiliki Martin Kigi, unatolewa nje na kwenda kurushwa sasa kuelekezwa KMC. David Richard, Eric Mrilo unatolewa nje, ni kona kuelekezwa KMC. Kuchonga kona Alliance Football Club. Shanza kona ile, bado anajaribu kucheza, anatoka kona nyingine, kona Doto wanakwenda kuchonga Alliance. Shaka kona nzuri ndani huko, kona kwa goli! Goli la kwanza kwa Alliance Football Club. Anakwenda kuweka mpira pale katika kamba. Geofrey Luseke. Kona ile ambayo imechongwa na Siraji Juma inakwenda katika kichwa cha Geofrey Luseke na kuweka mpira pale kambani, unampita Juma K Juma na kuiandikia Alliance Football Club bao la kwanza. Bibi alikuwa anatoa maelekezo mengine. Geofrey Luseke, mlinzi wakati wa Alliance, amekuwa na faida ya kwenda kusaidia kushambulia. Kona ambayo amepigwa na Siraji Juma inamduaza Juma Kaseja. Pana kucheza ule mpira bado unapita kwa Siraji Juma. Serge Tape Kawai, Serge Tape, nafasi kwa KMC. Ilikuwa ni kona, kwa nafasi nzuri kwa KMC. Shaka kona, weka vikona ile, anakwenda kucheza, unapita ule mpira unapita. Ahmadi Rayman Bungila Kabunda anaweka chini, free kick kwenda kucheza ndivyo sivyo, na kadi inatoka kwa Geofrey Luseke, mfungaji wa bao. Abdallah Mfuko kashanyanyua ile nzuri sana katika lango la Alliance, anakataliwa, anaondoshwa na Luseke. Samir Vincent anakataliwa,
Mbali Jofu, mbali.
cheza kule Samata. Rayman Mgungila, George Sangija chamwekea kusasa Kabunda Hassan, imepita, anakataliwa, anacheza vizuri, anaondoshwa katika tari Luseke. Mwamuzi anasema ni free kick kuelekezwa Alliance. Yuko chini Hassan Kabunda. Ukuta huo jamani, usiwe na nyufa. Haya, Serge Tape, Tape unapita juu mpira ule, pita juu ya lango, nafasi ya wazi ile wanapoteza KMC. Anakataliwa mpira unaondoshwa na David Richard. Wanao Alliance, anaweka shuti mbele. Hey. Ilikuwa inapita ile, chonge kona. Kona fupi wameshaanza Alliance. Mwamuzi anasema hapana.
Kwenda kumuita kule Ismail Gambo pamoja na Geofrey Luseke, wote walinzi wakati. Saji Juma kwenda kuondosha mpira pale vizuri Ismail Gambo. Kabunda kwenda kupigwa stopa kule, anakataliwa. Ni Ali Mwambungu, David Richard naye anakataliwa. Free kick kuelekezwa KMC. Hiyo free kick. Sio Juma Nyangi. Luseke kwenda kujaribu Geofrey Luseke. Anamjaribu Juma Kaseja. Mipira ambayo anaipiga Alliance. Mlinzi wakati Geofrey Luseke na ndio mfungaji wa bao mpaka sasa. Kuzungusha kule Mohamed Samata. Haya, nafasi nyingine kwa eka, nafasi kwa lango la KMC, nafasi Tegete anakatana kwenda kuweka mpira pale kambani. David Richard, hey, anakwenda kupongezwa na mwalimu wake. Umeona Habibu Kondo. David Richard anakwenda tena kumtesa Juma K Juma. Ni furaha tu katika lango, amini katika benchi la Alliance Football Club. Bao la pili huko Andrew Ntala anayemlinda mlango wa Alliance akiwa na furaha. Bao mawili ukiwa unaongoza Alliance. Ni mwanzo ambao unaonekana kutokuwa mwema sana kwa upande wa KMC. Rayman Mgungila kauhamisha upande huu kumtafuta Seji Tape, kaingiza ndani, nafasi kwa KMC, mpira unakwenda nje. Jaribio ambalo amekwenda kufanya Ken Ale Mwambungu. Hassan kwa shoti ya kwenda kucheza na utoa Zuena Masadoki. Tegete kashaweka vizuri sana mpira ule kwa Juma Nyangi, na kaupeleka pembeni Eric Mlilo. Asalalai. Alichofanya Eric Mlilo anajua. David Richard kwenda kupiga cross ile na manufaa yoyote kwa Alliance. Rayman Mgungila, George Sangija, Saji Tape, Tape cheza tackle nzuri sana Geofrey Luseke. Nafasi nyingine kwa Saji Tape anapoteza. Kama angekuwa tu tunasema na haraka na maamuzi ya haraka pengine ingekuwa faida sana kwa KMC. Cheza vizuri sana Geofrey Luseke. Klabu ya Alliance Football Club kushaka mpira mrefu juu juu huku ndani unapita, inakuwa ni goal kick. Kijina cheza na George Sangija. Rayman shapita vyema kwa Serge Tape. Tape wanapoteza nafasi. Mgungila anapoteza nyingine, wanaondosha. Mpira ulikuwa unataka kuingia katika lango la Alliance. Ilipigwa na Serge Tape, ukarejea tena kwa Rayman Mgungila. Mlinda mlango Andrew Ntala kawa yuko chini tu pale, nini cha kufanya? Kona kuna kuchonga KMC. Rayman Mgungila gonga kichwa kile, kaweka vizuri sana ile kwa Hassan Kabunda. Keni Ali Mwambungu, nafasi kwa Ahmad Samata. Samata unakwenda kuondoshwa, unaondoshwa, anakamata tena mlinda mlango Andrew Ntala. Eric Mlilo kashaupeleka mbele kwenda kucheza sasa Gambo na Juma Kaseja. James anaondoka nao sasa Khairi Mohamed. Mwamuzi anasema ni free kick. Kati Khairi Mohamed anaondoka, alikuwa anakwenda kuchezewa sivyo na Abdallah Mfuko. Mabadiliko yanakwenda kufanyika tena, kwenda nje Mohamed Samata kwa upande wa KMC.
Kwenda kuingia jezi nambari 24 Mohamed Samata kwa KMC amekwenda nje. Ameingia Abdul Hilal. Abdul Hilal amekwenda kuchukua nafasi ya Mohamed Samata. Kupiga ni Tegete, Gerson Tegete. Kawacha Shaka kwa Siraji Juma kabata mlinda mlango Juma K Juma. Haya, nafasi tena kwa Alliance kwenye lango la KMC. Bado jaribu kuzunguka piro pale. Akashuta bale kule kwenda juu. Wanamsuli hao vijana wa Alliance. Team captain yule alikwenda kujaribu, ni Martin Kigi. Alikwenda kujaribu kweli kweli. Nafasi Salim yeye. Pita mtu kule bado anakataliwa mpira kwa mrefu mno. Anaondosha bado anamiliki Salim yeye. Aliyekapita kwa mrefu na kwenda nje. Goal kick. Ngumu sana ile Salim yeye alikuwa anataka kuwapita walinzi wawili wa Alliance. Hassan Kabunda anawekwa chini, mwamuzi anasema hapana, haikubaliki. Free kick ipigwa kuelekezwa Alliance. Habibu Kondo amekusha simama. Jumanne washaka ukuta wa Alliance. Andrew Ntara kwa makini kweli kweli. Tape. Serge Tape, mpira unakwenda nje. Eric Ali Ramadhani ana block mpira ule pale, anachukua yeye sasa. Ali kauingiza ndani, nafasi kwa KMC kwenda wanakwenda kujifunga wenyewe mpira ule pale. Wanaweka ndani KMC bao la kwanza. Mawasiliano ambayo sio mazuri. Defender yule kwenda kuweka mpira ule pale kambani. Wema Sadoki ni Geofrey Luseke, naam. Geofrey Luseke kwenda kuweka kichwa maridhawa sana kwenye lango lake. Wakati huo mlinda mlango amekushatoka Andrew Ntala, mabao ni 2-1. Kasi kweli kweli Salim yeye. Aye. Na kashuti ambayo Hassan Kabunda. Poteza nafasi KMC. Juma Nyange anawekwa chini, free kick nyingine kwenda kuwekwa chini kule, kwenda kuweka Geofrey Luseke kwenda kujaribu msuli, anajaribu nzuri sana ile kwenda kucheza Juma K Juma anaotoa nje, alikwenda kuunganisha ile kufuatia shoot ya free kick ambayo imepigwa na Geofrey Luseke. Shaka kona ndani huko ya chini chini kwenda kuondosha vizuri sana na Rayman Mgongila. Ali Mwenye Salim Abdul Hilal bado kwenda kubabatiza shuti ambalo inaondoshwa na Wema Sadoki. Michael Chinedu kapita Juma kataliwa, alikuwa anataka kupita Juma. Juma Nyangi anambia nyanyuka bwana, amekaa chini Juma Nyangi. Wanaondoka KMC. Kenya Ali Mwambungu kaupeleka pembeni sasa Seji Tape. Tape cheza vizuri sana Siraji Juma. Rayman imepita kwa Hassan Kabunda. Mmoja anasema endelee na kabumbu huyo. Anaotoa nje tayari mchezaji mmoja wa Alliance yuko chini ni Juma Nyangi anacheza na Michael Chinedu. Chinedu kaweka kwa David Richard. David Richard. Poteza nafasi ya wazi David Richard. Nafasi nzuri sana ile kwa Alliance. Aye Salim. Abdul Hilal.
Kwenda kucheza Siraji Juma anatoa mpira ule pale nje. Wanakurusha haraka haraka KMC. Shiko ndani kwenda kugonga kichwa mpira ule pale na Juma Nyangi unakwenda nje kona. Haya, anakwenda kuchonga kona Hassan Kabunda. Unapotea, anakwenda kucheza ndusha kwa kichwa. Mwamuzi anasema ni foul. Kwenda kucheza ndivyo sivyo Salim yeye. Ali Ramadhan. Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya kandanda Vodacom Tanzania Bara zinamalizika na katika dimba hili la Nyamagana hapa jijini Mwanza. Alliance Football Club wakichukua alama zote tatu mbele ya Kino Boys ama KMC kwa kuwafunga mabao 2-1. Mabao ya Geofrey Luseke pamoja na David Richard, huku bao la kujifunga la Geofrey Luseke likipunguza sema hasira ile kwa KMC.